Ubaya? Wanaweza hatuwezi? Wanaweza hatuwezi?
Kwa majina naitwa Mohamed Hamisi kutoka tawi la Mkanaledi. Lengo kuu ni kwenda kumshusha mtu aliye juu. Aliye juu mkwelee huko huko, usimngojee chini. Sasa lengo letu lishafikia na Mungu atuie radhi kwa leo. Bingwa bado muda tu. Ingekuwa kwa uwezekano ikawa tayari tushachukua ubingwa. Ubingwa ushachukuliwa, yaani una ni muda tu. Bado muda tu, tushachukua ubingwa tayari. Yaani kwa hali inaonekana kwa Simba sasa hivi hakuna Simba, hakuna kitu chochote chenye kutuzuia mbele yetu kuchukua ubingwa. Pointi 3 kutoka kwao. Kuna pointi 3 kutoka kwao ndani ya tarehe 8. Afe kipa afe beki. Hakuna kwenye kutuzuia katika mwaka huu tumejipanga. Wachezaji ni wazuri, uongozi bora ndio kitu ambacho tunachojivunia. Hakuna kitu kingine zaidi ya uongozi bora na wachezaji wazuri. Taifa siko sisi. Kesho tarehe 20 kuna draw ya Federation Cup na CAF Champions League. Kwa hiyo sisi Misri kule tunawakilisha sisi. Kwa hiyo wao watakuja kukuna nazi tu, ndio kazi yao. Hakuna kazi nyingine zaidi ya kukuna nazi.
Leo hii tunaenda na Mungo, hatumuachi kwa sababu kuna kidudu mtu yuko mbele yetu. Kwa hiyo tunataka tumtoe kwa sababu ile nafasi sio ya kwake. Ile ni nafasi yetu. Yeye tumempa tu upangaji na anaongoza kwa sababu sisi hatujacheza. Ubaya! Ubaya!
Washabiki wapenzi wa Simba Sports Club mkoa wa Mtwara kwa pamoja nafikiri wameungana kama unavyoona, kuna wengine kutoka Tandahimba, kuna wengine kutoka Kitama, kuna wengine kutoka Nanyamba na maeneo mbalimbali. Lakini vile vile achilia mbali tawi hili hapa, kuna matawi mengine mengi yatasafiri kuelekea na Ruangwa. Niseme tu kwamba kwanza wanajivunia timu yao bora, lakini vile vile sio timu bora, wana viongozi bora, wana washabiki bora na wachezaji bora. Hii ndio imekuwa chachu, imechagiza hata kupata hamu, shauku kwenda kuiangalia timu yao. Matarajio ya sisi kushinda ni 100%. Ninavyosema hivyo kwa maana Simba ni lido kubwa sana Afrika. Nafikiri mwenyewe umewahi kuona ndani ya wiki au wiki mbili, wiki tatu ambazo zimepita, Simba mambo ameyafanya. Wamewahi kupata matokeo bila washabiki, tena sio ndani ya nchi, nje ya nchi. Lakini vile vile mpaka wanafuzu, wanaingia robo finali makundi, si ndio bana? Wamekwenda kucheza na Bravo kwao, si ndio bana? Na timu ambayo kwa historia waandishi wa habari waliongea sana Tanzania na nje ya nchi kwamba timu ya Bravo pale ndo machinjioni, lakini Simba imekwenda pale Mitwanga na imerudi, na imefika kwa Mkapa Mitwanga imerudi. Kwa hiyo basi sisi matarajio, hakuna timu tunayoogopa hata moja. Sisi sio kama wale wanapata matokeo kwa kupangana. Sisi kama mchongo mchongo. Ubaya? Ubaya? Wanaweza hatuwezi? Wanaweza hatuwezi? Sisi sio timu ile ambayo inaogopa timu zingine. Sisi miaka mitatu iliyopita tulichukua mpira wa Afrika Mashariki. Sasa hivi Simba imerudi, tuko kwenye kuchukua mpira wa Afrika nzima. Kwa hiyo niwahakikishia nao na Simba ambao unaona mbele yako ndugu mtangazaji, na ambao tayari wametangulia na ambao tutakutana nao Ruangwa, ambao kutoka maeneo mbalimbali. Mimi kama masaji nimehamasisha maeneo Tunduru, Songea na Ntumbo, maeneo yote ya kanda kusini tunakutana Ruangwa. Kwa maana tunaenda kuipa support timu yetu na tuna mategemeo mwaka huu kuchukua ubingwa, na sio ubingwa wa NBC, hapana. Tunatarajia kuchukua makombe yote, lakini sio makombe tupu tu, hata kwenye kucheza nafikiri watazamaji na watu wengine wanaona Simba inapambana kweli kweli. Na ndio maana hata kwenye mashindano ya kimataifa sisi Simba tunafuzu. Hao ambao wanabebwa kumsubiri bwana fulani wasaidie mechi ya kwanza, mechi ya pili, au uongo uongo. Kwa hiyo ni waombe radhi wale wana Simba ambao wamebaki nyumbani, lakini vile vile na wana Yanga ambao wamebaki hapa, watusubiri kutindia familia yetu. Wasubiri kutindia familia yetu. Sisi tunaondoka tunakwenda Ruangwa, na sio Ruangwa tu, sisi tuna activity nyingi. Ndugu mtangazaji, tutakuja kukuta tena kwenye Simba Day. Tunatoa gari 20 Mtwara. Ubaya!